Simba. Baba.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM ikiwa ni redio yetu. Karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, nami John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Leo tunataka kuangalia mambo, masuala ya katiba, masuala ya constitutionalism katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya. Ikiwa ni saa ngapi? Ikiwa ni saa 5 imebaki dakika 5, ninaanza hivi, Maria Tebo, Sam Mangwana. Sam Mangwana. Mambo ni ya kikatiba, katiba, katiba, Katiba Thursday, Katiba Thursday.
Yeah. L'international Sam Mangwana vous parle depuis Paris. Yeah. Malheur aux imitateurs.
Anaitwa Maria Tebo, Maria Tebo. Katiba pia ni Tebo, Maria Tebo. Yani ni jambo kizuri sana. Tunaienzi katiba ya Kenya promulgated on August 10th, 2010. Mambo ni mazuri. Eti promulgated lini? Enda katika mitandao ya kijamii pale Facebook page niko live radio yetu. Na pia kipindi hiki nitaida upload katika YouTube yetu hapo baadaye, na pia itapatikana katika Instagram na pia katika TikTok yetu. So keep give me company mpaka hizo masaa. Pia unaweza guza link hapo ukienda tu katika Facebook page ya radio yetu, guza hiyo link kama unataka kunisikiza ukifanya kazi yako, guza hiyo link, utakuwa unanipata moja kwa moja. Lakini ukiwa uko sawa, watch me live, tufanye kazi pamoja, piga comment, share, alafu like, alafu mambo itakuwa nzuri sana. Maria Tebo. Maria Tebo, sitaki ni interfere. Maria Tebo ndio wimbo yetu ya siku ya leo. Nataka tu tuikule ngoma polepole tukichanganua masuala yetu ya katiba. Maria Tebo.
Tebo, Tebola, Tebo, Tebola, give me your love, oh Tebola, Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola, Tebo, Tebola, give me your love, oh Tebola, Maria Tebo, Tebola, oh darling. Soki nabanzi Maria Tebo, Tebola. Soki nabanzi Maria Tebo, Tebola. Nalandi Maria na Paris Tebola. Maria Tebo, Tebola. Soki mpo na mbongo nakopesa Maria e. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling.
Du moyen. Voilà toi, voilà.
Kiongozi Joash Otieno pia MCA mtarajiwa London Ward pia ananiambia Ojimbi, mi nisha tune in. Nataka tu kusikiza vile unachanganua mambo ya constitutionalism. Jambo nzuri sana. Meanwhile, kula Maria Tebo.
Du moyen l'homme.
Mheshimiwa Ochieng Shadrack kutoka Kaptembwa na kuona. Alafu Mheshimiwa Alumera, ulipotea wapi? Mheshimiwa Alumera, you need to resurface again.
Tebo, Tebola, Tebo, Tebola, give me your love, oh Tebola, Maria Tebo, Tebola, oh darling. Soki nabanzi Maria Tebo, Tebola, soki nabanzi Maria Tebo, Tebola, nalandi Maria na Paris Tebola, Martinique Tebola, Maria Tebo, Tebola, soki mpo na mbongo nakopesa Maria e. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. Oh yeah. Eh bien, mes chers amis, ça va chauffer, hein? À tous les mélomanes du Cameroun, grand bonjour. Et sans oublier Mamie Ndolé. À Yaoundé, bien sûr. Ha ha ha. Oh, ça. Waka waka. Yeah.
Balozi, kama ni nzuri usipake rangi, kama ni nzuri usipake rangi, kama ni mbaya paka rangi. Ndiposa kuna rangi kala tofauti tofauti. Maria Tebo, Sam Mangwana, Sam Mangwana mwenyewe. Balozi, unajuaje katiba ni jambo muhimu? Utajuaje katiba ni muhimu? Utajuaje katiba ni muhimu? Katiba ni muhimu kwa namna nyingi. Ukiangalia tu historia ya katiba unapata ya kwamba katiba si jambo eti swala ilianza jana. Hapana, katiba ni swala imeanza kitambo sana. Katika historia unakuta ya kwamba kuna mataifa wenye walianza na hii shughuli kama Ugiriki, kuna medieval constitutional developments, Magna Carta huko 2015, huko 1215, kuna early modern period 17th century hapa, na 17th century umejua ni miaka ngapi iliyopita? Karibu ya miaka 1600 iliyopita. Enlightenment and political philosophy pia ziko, constitutional revolutions in 18th century, miaka 500 iliyopita. Kulikuwa na American Revolution, French Revolution, 19th to 20th century development, na hiyo ina inform hata nyakati hizi tuko, kwa sababu tuko katika 21st century, na unakuta ya kwamba mambo tu ni chungu nzima, mambo tu ni chungu nzima.
Katika zile enzi za kitambo, ancient origins, unakuta ya kwamba ideas za constitutionalism zilitokelezea wakati wa ancient civilization. Civilization, umejua, ni ustaarabu. So ustaarabu, ukisikia uko na ustaarabu, ujue uko civilized, ha? Wakati sheria ilikuwa inabuniwa kuongoza wenye wanaongoza jamii, yani rulers katika society. Katika ancient Greece kulikuwa na Greek city state Athens, na unakuta ya kwamba governance ilikuwa inafanywa kupitia mikutano ama assemblies, na baadaye kuna watu walijitokeza, mafilosofa, yani fathers of democracy, philosophers kama Aristotle, wenye walistudy kwa uangalifu sana different ama baadhi ya njia za utawala. Na kama for example Aristotle alisema ya kwamba, huyu ni filosofa moja kali sana, alisema ya kwamba uongozi wa kisheria ni iko na nguvu kushinda uongozi ya watu binafsi, yani the rule of law should be superior to rule of individuals, ha? Unaona sasa hiyo argument kama hiyo ya philosopher Aristotle inaanza kushape mambo ya uongozi ya watu. Alisema ya kwamba uongozi ya sheria iko na nguvu kuliko uongozi ya watu binafsi. He is starting to come up with an idea of ruling people na kuguide watu, na akasema pia kwamba katika ancient Rome pale Roma wa kitambo, unakuta kwamba katika Jamhuri ya Roma ilibuni kitu inaitwa uongozi ya aina aina, yani mixed system ya government, na unakuta ya kwamba kutokana na ancient Roma ama Roma ya kitambo, hii kitu inaitwa power. Hii kitu inaitwa power. Nasikia katika Jamhuri ya Kenya hii kitu inaitwa power is starting to take center stage. Power, ancient Romans wali argue kwamba power lazima igawanywe katika taasisi mbalimbali kama Senate na popular assemblies. Yani power haitakikani iwe kwa mtu mmoja. Unasikia sasa uongozi ya katiba inaanza kuchukua shape, na kulikuwa na Roman law codes, na ilikuwa ina include nini? Kitu chenye tulikuwa tunaita 12 tables, na hii 12 tables ilisaidia kuhakikisha kwamba sheria ilikuwa inatumika kwa wananchi kwa namna inapendeza or in a more structured way. Kwa sababu sheria ndiposa lazima iwe structured ili inaweza kuwa na reference. Kitu structured ni kitu unaweza sema iko na kichwa, iko na tumbo na iko na mguu. Kama hivyo basi lazima basi iwe na kifua. That means sheria lazima iwe kama mwili ya binadamu, iko na faculty zote, spiritually, bodily, mentally. Lazima iwe na kichwa, mikono, miguu, tumbo, ngozi, nywele, kucha na mambo kama hiyo. That means sheria lazima iwe structured. Na hizi systems za uongozi ama ya kuanza safari ya katiba lazima iwe na kitu inaitwa excesses ama limits, eh? Kwa sababu power bila limits inaweza tumika vibaya. So legal limits on power and organized government structures ni lazima, ndiposa tuko na katiba. So hii swala nzima ya katiba, hii nyumba ya katiba, ili ifanye kazi, lazima tuwe na kitu tunaita constitutionalism. Constitutionalism ni kama software ya katiba, jinsi tunavyoishi katiba, tunavyokunywa katiba, tunavyoongea katiba, tunavyolala katiba, constitutionalism. Na ukiendelea unakuta ya kwamba katika historia ya ukatiba ama constitutionalism, tunaendelea tunapata ya kwamba kulikuwa na vitu tunaita medieval constitutional developments. So medieval ndio nini? Hii ni medieval ni kama nyakati ama enzi ama epochs, inaitwa medieval.
Na tunakuta ya kwamba nyakati za Middle Ages, unakuta ya kwamba mamlaka ya wafalme ilianza kuface chenye tunaita legal restrictions, kwa sababu wafalme wengine walikuwa wanatumia uongozi vibaya. So watu wakaanza kusema, katika medieval times, hapana, huyu mfalme Ojimbi hapana, hivyo vile ameanza kusema na kufanya, haiendi hivyo. So power ikaanza kuface vitu tunaita legal restrictions. Na tukiendelea katika Magna Carta 1215, hii ni baadhi yao ya hatua kubwa sana yenye ilipigwa katika ile taifa ya Uingereza ama England, wakati King John wa England alisign the Magna Carta law. Na key contributions ya hii Magna Carta 1215 law ya King John huko Uingereza ama England, inasema kwamba contribution zake kubwa ilikuwa the king was subject to the law, eti the king is not above the law. Hiyo ndio imetokea na ile hapana, maliza tu ofisi, lakini ukitoka ofisi tutakuchukulia hatua. Marais wengi baada ya kutoka ofisi wamekiona, lakini Magna Carta law inasema ya kwamba hata ukiwa kwa ofisi, you are not above the law as the king. The king was subject to the law. King akikosea, akivunja sheria, he is also subjected to the interpretation of the law, ili sheria imchukulia hatua. Hii Magna Carta law pia ilisema ya kwamba eti haki zingine mtu mwenye ako ofisi ana enjoy, na hata wananchi pia lazima waenjoy protections fulani katika katiba. Na ndiposa hata katiba yetu chapter 5 ya katiba inaongea tu kuhusu the human rights, ana inasema the Bill of Rights, katiba ya Kenya, the Bill of Rights of the Constitution of Kenya. Alafu pia Magna Carta ilisema ya kwamba ilitokea na kitu inaitwa principle of limited government. Government lazima iwe na cycle, baada ya miaka 5 uchaguzi, watu wapya wanachaguliwa, kama uko popular unarudi ofisi, and it should be free and fair. Balozi, ni 89.2 FM, hustle yetu ikiwa ni Constitutional Thursday, tunachanganua masuala tu ya kikatiba, mambo tu ya kikatiba. Alafu kukatokea pia hapo baadaye tunaongea historia ya katiba ama constitutionalism. Philosophers katika karne ya 17 na karne ya 18 walidevelop vitu tunaita theories yenye ilikuwa ina support constitutional government. Wasomi wakaanza kubuni vitu tunaita ma theories yenye ilikuwa ina support structure ya government, na thinkers wakubwa wakubwa kama John Locke waliargue kwamba serikali lazima iprotect ama iobserve natural rights kama maisha, kama uhuru za watu, kama mali za watu. Yani John Locke, one of the philosophers katika 17th and 18th centuries, aliargue kwamba government must protect natural rights, e.g. na natural rights e.g. life, liberty na property. Na philosopher kama Jean Jacques Rousseau alisema ya kwamba the concept of popular sovereignty, popular sovereignty, yani uongozi lazima uwe ya the majority. Inaitwa popular sovereignty. Kenya is a sovereign state, yes. And being a sovereign state, the ruling party must be popular also. And that means wakati unakuta ya kwamba kuna chama fulani kinapenya na kinapata uongozi na haiko popular, then inamaanisha ya kwamba itaanza ku come up na dictatorial tendencies ili iongoze watu, kwa sababu kama chama ni popular, itachaguliwa na watu wengi na watakuwa na wabunge wengi, itakuwa na ma MCAs wengi, so ajenda zake haitaki inunue watu Na kuforce vitu kwa watu kwa sababu inapendekezwa na watu wengi, yani sovereign what popularity. Msomi kama Montesquieu alisema kwamba yeye alipendekeza the idea of separation of powers. The idea of separation of powers, yani ukishakuwa na sovereign sovereignty, ukishakuwa na popular sovereignty, yani wewe ni serikali yenye inapendekezwa na watu wengi, inapendwa na watu wengi, bas mkiingia ofisi lazima kuwe na separation of powers, eh? Yani ofisi hii inaitwa executive, hii ofisi inaitwa judiciary, hii ofisi inaitwa legislature, mahali wabunge wanakaa, mahali serikali kuu inakaa, yani executive, na mahali sheria, watu wakivunja sheria lazima iwe interpreted, yani judiciary. Lazima kuwe na clear distinction katikati ya hizo ofisi. In our context kama Jamhuri ya Kenya, unakuta ya kwamba kuna the three arms of government: executive under ofisi ya rais ama urais, judiciary, mahakama headed by the president of the Supreme Court, alafu the legislature headed by the speaker. So lazima kuwe na tofauti kati ya ofisi ya rais na ofisi ya speaker na ofisi ya judiciary. Isiwe eti executive, ofisi ya rais, ina determine matokeo ya cases katika mahakama. Mahakama mkono yake unaikuta katika parliament. Parliament mkono yake unaikuta katika mipango ya executive. Hapana, hiyo tutakuwa na mix up. So philosopher Montesquieu alipropose the idea of separation of powers, ha? Na hii idea ya huyu philosopher imeinform modern day governments, ha? Ama modern constitutions, ha? Alafu kukakuwa na constitutional revolutions, eh? Wakati hizi vitu ya hawa mafilosofa ilianza kuwekwa katika practice katika 17th, 18th, 19th centuries, kukatokea vitu tunaita revolutions, ha? Constitutional revolutions, especially 18th century kukuja mbele, hmm? Kwa mfano kulikuwa na the American Revolution, eh? Na hii American Revolution hii umejua ni kubadilisha mamlaka kwa sababu sasa the popular sovereignty ya serikali sasa si popular, inanyanyasa, inakandamiza watu, so kukatokea the American Revolution yenye ilitokea kitu inaitwa United States Constitution, wakaadopti, na hii ni one of the first written constitution yenye ili create kitu inaitwa checks and balances, kwa sababu wafanyikazi ama vitengo vya serikali walianza kunyanyasana. Executive, ofisi ya rais, unaikuta huko kwa mahakama ina appoint judges na ina determine outcome ya sheria ama judgments. Unakuta sheria zinakuwa influence na judiciary, sheria za judiciary unakuta wabunge huko ndani kwa judiciary wana influence vitu, kukakosa kitu inaitwa checks and balances. So American Revolution, 18th century, kukatokea kitu inaitwa written constitution by the United States Constitution, alafu ikaleta vitu inaitwa checks and balances. Kukatokea pia the French Revolution. Hii watu wanaiongea sana. The French Revolution promoted constitutional government and human rights through the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen. Haki za watu zikaanza kupewa nafasi ya mbele sana. Karne ya 19 mpaka juzi tu karne ya 20, kukakuwa na maendeleo fulani kikatiba, na tukakuta tu mataifa mengi sana wakaadopt katiba yenye imeandikwa, yani the written constitution kama hii yetu ya Jamhuri ya Kenya, written constitutions, ha? Katika karne ya 19 na karne ya 20 kukatokea pia monarchies. Hii ni ufalme ile ya hii ni ile utawala wa kifalme, monarchies, yenye mimi John Ojimbi nikiwa mfalme, my son Boniface, my son Victor wanakuwa automatically wafalme, na my daughter Anakuwa princess, eh? So hii monarchies ikakuwa na constitutional monarchies, na hii ikapenya sana katika karne ya 19 na karne ya 20. Alafu baada ya vita ya pili ya dunia, mataifa mengi yalibuniwa na nyingi yao after the World War II wakaadopt katiba, na ili hakikisha kwamba haki za watu na nafasi ya kidemokrasia katika uongozi ilichukua nafasi ya mbele. So mataifa, mashirika kubwa kubwa ya kimataifa kama Umoja ya Mataifa, yani United Nations, pia unakuta ya kwamba wakaanza kupromote constitutional principles kupitia documents kama Universal Declaration of Human Rights 1945, inaitwa UDHR, yenye ilibuniwa ya United Nations Department ya Human Rights kule 1945 after the Second World War. So tukikuja katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya, katiba yetu ya Kenya inasema kwamba iko na utangulizi, na utangulizi ya katiba yetu inasema kwamba utangulizi, my friend, this is very heavy. Eh? Eh? Sisi watu wa Kenya tunatambua ukuu wa Mwenyezi Mungu, muumba wa vyote. Hivyo ndio vile our opening remarks katika katiba yetu inasema eti sisi kama watu wa Kenya, sio eti mimi kama mtu wa Kenya, sisi kama watu wa Kenya tunatambua, imeandikwa in capital letters, ukuu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi nani? Mungu, muumba wa vyote. So katiba ya Kenya inatambua kwamba kuna the supreme being called God the Creator, God the Father. Na ni the creator of all. Na pia inazidi kusema tuna waheshimu mashujaa waliojitoa mhanga kuleta uhuru na haki nchini mwetu. Katiba yetu pia inatambua na tunawaheshimu, we honor the heroes and heroines who took their life online, wakipiga wabeberu, ndiposa tukakuwa na freedom na rights kama taifa. Tunawaheshimu mashujaa waliojitoa mhanga kuleta uhuru. So we salute our heroes and heroines, the founders, fathers and mothers of this nation, we salute you. Katiba yetu inasema hivyo. Na tunajivunia tofauti zetu kikabila. We take pride in our differences as different ethnic groups, balozi. So mtu asikuambie eti wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mdigo, wewe ni Mluhya, wewe sijui ni Samburu, wewe ni Masai. Toka huko, katiba imekataa. Na katiba imetupea nafasi kwamba tunajivunia tofauti zetu ya kikabila, Kitamaduni, our cultures na kidini. So we take pride in our ethnic groups, we take pride in our culture, we take pride in our religious practices. Na tukiazimia kuishi kwa amani na umoja tukiwa taifa moja huru, licha ya kuwa jamii tofauti, licha ya kuwa dini tofauti, licha ya kuwa tuko na mila tofauti, tunaishi pamoja kama taifa moja. Tunathamini mazingira, we value the environment. So balozi, msikilizaji, mtazamaji, wewe mahali popote upo, kama uzingatii mambo ya environmental conservation, mambo ya tree planting, mambo ya water conservation, mambo ya soil conservation, mambo ya kutumia vizuri anga na ardhi na maji zetu, basi we uthamini mazingira yetu. So katiba imetuambia kwamba kwa utangulizi tunathamini mazingira ambayo ndiyo urithi wetu na tukiazimia kuyadumisha kwa manufaa ya vizazi vijavyo. We are using the environmental provisions like land, our forest, our minerals, our waters, our air, our everything Concerning the environment for the benefit of the current generation and the future generations. Tunathamini hiyo. Na katiba yetu pia inasema tunajitolea, we give ourselves, tunajitolea kukuza na kuhifadhi maslahi ya mtu binafsi. We promote the rights na development of an individual, family, jamii na taifa. Wacha nikuambie, tunajitolea kukuza na kuhifadhi maslahi ya mtu binafsi, katiba imesema, ya familia, katiba imesema, jamii, katiba imesema, na taifa, katiba imesema. Katiba yetu inatambua kwamba kuna Ojimbi, na Ojimbi anatoka katika familia, eh? Na familia hiyo ya kina Ojimbi inatoka katika jamii fulani, na jamii hiyo fulani Ojimbi anatokea inatoka katika taifa inaitwa Kenya. So wewe kiongozi, uwe kiongozi wa kisiasa, uwe kiongozi ya kijamii, hiyo kiongozi wa kidini, hiyo kiongozi kibiashara, wewe uwe kiongozi yeyote ama mtu yeyote binafsi mwenye anajaribu kubagua Mkenya, kubagua familia fulani, kubagua jamii fulani, kubagua, eh? Hapana. Katiba imekataa. Tunatumia uhuru wetu na haki yetu ya kuamua aina ya uongozi katika nchi yetu, na tukiwa tumeshiriki kikamilifu katika kuiunda katiba hii. We take pride in shaping our constitutional journey and our constitutional rights. Tunaikubali, tunaipitisha. Hiyo ndio vile Wakenya walisema wakipitisha hii katiba. Having done all those yenye nimekuambia hapo juu, Wakenya walisema tunaikubali, tunaipitisha. And so Wakenya wakapitisha hii katiba. Tunaikubali, tunaipitisha na kujipatia sisi wenyewe. We are giving ourselves this constitution na vizazi vijavyo katiba hii. We are giving this constitution to ourselves and the future generations of the Republic of Kenya. Balozi, hiyo ni utangulizi wa katiba ya Kenya tukufu, katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya. Maria Tebo, Maria Tebo, vile Maria Tebo anapendekeza, sisi pia tunapenda hii katiba na roho yetu yote. Nachukua break kidogo, alafu narudi tena.
Owasa. Yeah. L'international Sam Mangwana vous parle depuis Paris. Yeah. Malheur aux imitateurs. Aïe, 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 maman Nangai. Yeah. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. Soki nabanzi Maria Tebo Tebola. Soki nabanzi Maria Tebo Tebola. Nalandi Maria na Paris Tebola. Maria Tebo Tebola. Soki mpo na mbongo nakopesa Maria e. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. Tu dis que tu moyen.
Lazima ufurahie katiba kwa sababu inamaliza hapo kwa utangulizi kwa kusema na Mungu ibariki Kenya. May God bless the nation called Kenya.
Je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée.
We kama ujivunie kuwa Mkenya, sijui unajivunia kuwa nani? Jivunie kuwa Mkenya balozi, kwa sababu hii katiba haikupatikana kwa urahisi hivyo. Watu walikufa, damu ilimwagwa, kuna wenye wamelemaa mpaka leo kwa sababu ya kupigania hii katiba. Let's enjoy this constitution. Tunaikubali, tunaipitisha na kujipatia sisi wenyewe na vizazi vijavyo katiba hii. Mungu ibariki Kenya. Sam Mangwana bana ba Cameroon, ha? Sam Mangwana.
Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité.
Umejua njia moja ya kuongea na watu ni kupitia muziki. So watu wajivunie, hata wana muziki wa Kenya, wawe vijana, wawe wamama, wawe wazee wenye wanatoa muziki, especially the patriotic songs na songs zile ina promote mila zetu na desturi zetu. Wacha watu waenjoy muziki jamani.
Ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil des mélomanes et mes amis
Hata za kidini hatujafungia nje, hata za kidini.
réunis les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Safi balozi, ndiposa unakuta ya kwamba baada ya utangulizi katiba ikabuniwa, na katiba baada ya kubuniwa ikapewa tu nafasi ya kufanyia Wakenya kazi. Katiba yetu tukufu la Kenya ikapewa tu nafasi ya kufanyia Wakenya kazi, na umejua ilipitishwa Agosti 27 mwaka wa 2010, August 27th 2020 what 2020, 2010, chini ya uongozi wa hayati Mzee Mwai Kibaki na Attorney General akiwa pale Bwana Amos Wako. Marais kadhaa tu wa mataifa kadhaa wa kadhaa wa jamhuri majirani, Jamhuri ya Afrika, majamhuri ya kimataifa walikuja ku Pay their respect to what Kenya had done by passing the constitution. It was a resounding yes. A resounding yes. Wakenya walipiga kura kwa dhati. Sisi tunajipatia hii katiba sisi wenyewe na watoto wetu, yani vizazi vijavyo. And so katiba ikaanza kazi, ikiwa sura ya kwanza inaongea kuhusu mamlaka ya wananchi na ukuu wa katiba hii. Ukuu wa katiba hii, yani the sovereignty of the republic and the authority of the people. Hiyo ni chapter 1 ya katiba ya Kenya, na inasema ya kwamba mamlaka yote makuu ya wananchi, mamlaka yote makuu ni ya wananchi wa Kenya na yanaweza kutekelezwa na kulingana tu kulingana na katiba hii. Mamlaka ya nchi, mamlaka yote makuu ni ya wananchi. Hey, wananchi, kwa nini mnajidunisha? Mamlaka yote ya nchi ni ya wananchi. Mamlaka yote makuu ni ya wananchi wa Kenya na yanaweza kutekelezwa, yani can be implemented tu kulingana na katiba hii. Wananchi wanaweza kutekeleza mamlaka yao kwa njia ya moja kwa moja au kupitia wawakilishi wao. So the people can take this into consideration one on one. Wananchi wanaweza access hii power one on one or kupitia elected leaders, kwa sababu tuko na taasisi waliochaguliwa kidemokrasia. These elected leaders must be elected through a popular vote. Na mamlaka ya wananchi katika katiba hii yamepeanwa kwa idara za serikali. Wananchi wamedelegate this role to the various institutions of the government ambazo zitafanya kazi zao kulingana na katiba hii. Bunge la taifa na bunge katika serikali za county, our National Assembly or Parliament and the county assemblies, serikali ya kitaifa na mifumo ya serikali za county, national government and county governments, national parliament and county assemblies, idara za mahakama, the parliament, the judiciary na mahakama huru ya ngazi ya chini, yani the Supreme, the Court of Appeal, the magistrates courts. Na pia mamlaka makuu ya wananchi yanatekelezwa katika ngazi ya kitaifa na ngazi za kaunti. Hiyo ni sura ya kwanza ya katiba yetu. Baada ya kujipatia hii katiba, wananchi wakasema ya kwamba sura ya kwanza, umejua, lazima iwe ni mamlaka ya wananchi na ukuu wa katiba hii. Sura ya pili wananchi wakasema, ikaongea kuhusu Jamhuri ya Kenya, yani the Republic of Kenya. Na kukatangazwa kwa jamhuri, territory ya Kenya, yani the territory of Kenya, ugatuzi na upataji huduma, lugha ya taifa, lugha rasmi na lugha zingine, nchi na dini, nembo za kitaifa na siku za kitaifa, maadili ya kitaifa na kanuni za utawala, alafu pia utamaduni zetu. Hiyo ni sura ya pili ya jamhuri. Sura ya tatu ikaongea kuhusu citizenship ama uraia. Uraia. Haki za raia ni zipi? Kupata na kudumisha uraia, ways of getting the citizenship of Kenya, ikiwa moja ni by birth, ikiwa ingine ni bla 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 bla, zote ziko kwa katiba, balozi mwenzangu. Uraia kwa kuzaliwa, uraia kwa kujiandikisha, yani citizenship by birth, citizenship by registration, uraia wa nchi mbili. Katiba ya Kenya imetambua kwamba mimi John Ojimbi naweza kuwa mwana Kenya na pia mwana Sweden, kwa sababu hiyo ndio, that's a country I have high respect for, the country called Sweden. So you can have a dual citizenship of Kenya and another country that you like. Na pia kuondolewa kwa uraia pia ni possible. Ukicheza cheza unaweza nyang'anywa uraia, so lazima uwe na uzalendo ya hali ya juu. Sheria kuhusu uraia, kuna laws guiding citizenship. Alafu Sura ya 4 ya katiba ikiongea kuhusu sheria za haki, yani the Bill of Rights. Na actually this is one of the longest chapters of the Constitution, from Article 19 to Article 50 what? To Article 59 inaongea kuhusu the Bill of Rights. Haki na uhuru za kimsingi, matumizi ya sheria za haki, utekelezaji wa haki na uhuru wa kimsingi. Ni tamu sana hii vitu. Kuna haki za kuishi, usawa na uhuru kutokana na ubaguzi, heshima kwa binadamu, uhuru na usalama wa watu. Mambo ni mengi from Article 19 to 59 inaongea kuhusu the Bill of Rights. Chapter 5 ya katiba hii tukufu letu, Wakenya wakapitisha na wakasema ya kwamba itakuwa inaongea kuhusu our land and environment, ardhi na mazingira. Jamani, jamani, imeongelewa hapo kwa undani. Kuna ardhi ya umma, yani public land, ardhi ya jamii, community land, ardhi ya mtu binafsi, hii ni ile ya kuoniwa na mtu mmoja, umiliki ardhi wa watu wasiokuwa wa Kenya, so non-foreigners ama non-Kenyans can also own land, usimamizi wa matumizi ya ardhi na mali, Tume ya Kitaifa ya Ardhi, yani National Land Commission, sheria zinazohusu ardhi, hizi zote iko katika chapter 5 ya Constitution about land and the environment. Wakenya wakapitisha na wakasema tunapendezwa nayo, so tunajipatia hii katiba na vizazi vijavyo itutawale. Uongozi na uadilifu, yani leadership and integrity, chapter 6 of the Constitution. Hii ukitaka kusimama kiti, ukitaka kazi, lazima hii unapigwa msasa sana. Sura ya 7, yani chapter 7, uwakilishaji wa watu, yani representation of the people. Hapo tunapata senators, any leader mwenye amechaguliwa na kura katika Kenya, kuna mwongozo vile wanatakana wa handle hiyo nafasi katika sura ya 7 ya katiba ya Kenya. Sura ya 8 inaongea kuhusu mabunge, yani bunge zetu, parliament. Alafu chapter number what? Chapter number 9 talks about kitengo cha serikali cha utendaji. Yani the executive wing, the executive. Kitengo cha sheria serikali kinachosimamia mahakama, yani the judiciary. Alafu hiyo ni chapter 10. Chapter 11 tunaongea kuhusu sura ya 11. Sura ya nini? Ya 11, serikali ya ugatuzi, county governments ama devolution. Sura ya 12, fedha za umma. Jana niliguza mambo ya public finance na sasa imesimamiwa na chapter 12 of the Constitution, fedha za umma, yaani public finance imeguzwa hapa kwa undani, kanuni za fedha za umma, ugavi wenye usawa na mapato ya kitaifa, ugavi wenye usawa na sheria zingine za kifedha, hazina za ushawishaji, yani the Equalization Fund, mashauriano kuhusu sheria za kifedha zinazoathiri county. So hiyo chapter inaongea kuhusu nini? Kuhusu public finance ama fedha za umma, yani chapter 12 of the Constitution of Kenya. Chapter 13, yani chapter sura ya 13, huduma za umma, huduma kwa umma, huduma public service. Chapter 14, usalama wa kitaifa, national security. Chapter 15, tume na ofisi huru, yani independent offices and commissions. Chapter 16 talks of marekebisho ya katiba hii, amending this constitution, iko na guidance, na pia chapter number 17 ama 17, vifungu vya kijumla. Alafu the last chapter talks of chapter 18, vifungu kuhusu muda wa mapito na yatakayofuata. Alafu tuko na viambatisho. Viambatisho.
Bana ba Cameroon, eh? So balozi, katiba yetu tukufu iko na 18 chapters, 18 chapters well articulated. Chukua tu vile unasomaga Biblia yako, Quran yako, chukua tu katiba, kuwa na kopi kwa nyumba. Kuwa na kopi kwa nyumba, pitia pitia hii kitu inakupeaga confidence. Vile ukisoma Biblia yako inakuweka huru, katiba pia ukisoma inakuweka huru. Mtu tu akijaribu tu kuleta kitu kinyume, unamwambia hapana, it is written. It is written. That's how the Bible says. It is written in the book of Psalms, kwa mfano, chapter 1, 1 to 4, that true happiness is on those people who don't take advice from sinners or associate with evil people, or people who have no use for God. But true happiness is on those people who take time to study the holy scriptures, the holy scriptures, yani the holy statutes of the Lord. Sasa una replace hiyo holy statutes of the Lord na katiba. And they study it day and night. Wanaisoma usiku na mchana. Na hawa wenye wanasoma Bible, Mungu amesema ya kwamba ni kama mti ule imepandwa kando kando ya mti yenye inatoa matunda wakati ufaao, na eti matawi yake huwa hainyauki. Na wana succeed, wanafaulu kwa kila kitu wanachofanya. Hiyo ni Bible. So replace hiyo Bible, vile unasoma Bible usiku na mchana, soma pia katiba usiku na mchana. Master it. This book si ya mawakili, si ya mahakimu peke yao, hapana. Utangulizi imesema kwamba hii katiba tunaipitisha. Hii katiba tumeipitisha, tumeipitisha for ourselves and future generations, not for lawyers, not for magistrates, not for judges, not for wabunge. All of us, all of us. Tunatumia uhuru wetu na haki yetu ya kuamua aina ya uongozi katika nchi yetu, na tukiwa tumeshiriki kikamilifu katika kuiunda katiba hii, tunaikubali, tunaipitisha, na kujipatia sisi, we give it to ourselves wenyewe na vizazi vijavyo. Katiba hii. Mungu ibariki Kenya. So katiba ni tamu, ni tamu. So let's read it, let's read it, let's own it, na itatupea raha sana, itatupea raha sana. Itatupea raha sana. Maria Tebo.
Oh, yeah! L'international.
Nikirudi nitakuwa ninakuchanganua the national symbols, nembo za kitaifa, kwa nini ni muhimu na ni gani na gani.
Ay, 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 mama na ngai. Yeah.
I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling.
Soki nabanzi Maria Tebo, Tebola. Soki nabanzi Maria Tebo, Tebola. Nalandi Maria na Paris Tebola. Maria Tebo, Tebola. Soki mpo na mbongo nakopesa Maria e.
I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling.
Voilà affaire. Il a qu'à moyen maintenant, on va voir. Yeah. Richard, même façon, il compte ça. Il moyen l'homme, hein?
I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. Soki nabanzi Maria Tebo Tebola. Soki nabanzi Maria Tebo Tebola. Nalandi Maria na Paris Tebola, Martinique Tebola, Maria Tebo Tebola. Soki mpo na mbongo nakopesa Maria e. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling.
Oh yeah. Eh bien, mes chers amis, ça va chauffer, hein? À tous les mélomanes du Cameroun, grand bonjour. Et sans oublier Mamie Ndolé, à Yaoundé, bien sûr. Ha ha ha. Oh, ça. Waka waka. Yeah.
I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling.
Yebisa Kantimba kende kozwa voiture na Toulouse.
Yeah. Ngiri Ngiri, mon frère.
I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. Soki na banzi Maria Tebo Tebola. Soki na banzi Maria Tebo Tebola. Na Malibu Tebola. Na Plantation Tebola. Na Colombo e na Abidjan na Mambo e. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling.
Yeah! Oh, asa! Yeah! À tous les mélomanes des Antilles, coup de chapeau! Yeah! Aha! Ok, Nick! La petite fontaine. Volkepic en gogo. Et alors, Michael, ça ne va pas? Tu n'as pas dit que tu moyen? Tu n'as qu'à peu maintenant, on va voir. De toute façon, il compte Jovi Jovi celui-là.
I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo Tebola. I love you, Maria Tebo Tebola. Tebo Tebola. Tebo Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo Tebola, oh darling.
Maria Tebo, Tebola, oh Marie. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola. I love you, Maria Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Tebo, Tebola. Give me your love, oh Tebola. Maria Tebo, Tebola, oh darling. I love you, Maria Tebo, Tebola.
Maria Tebo Tebola, I love you Maria, jinsi sisi wa Kenya tunavyopenda katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya. Balozi, ukimalizana na chapter 18 pia kuna mambo tu hapo katika viambatisho. Inaonyesha kwamba kuna ya kwanza, ambatisho la kwanza kifungu cha ngapi ya 6 1 inatambua kwamba Kenya itakuwa na maeneo ya gatuzi 47 ikiwa 001 ni Mombasa, namba 2 Kwale, 3 Kilifi, 4 Tana River, 5 Lamu, 6 Taita Taveta, 7 Garissa, 8 Wajir, 9 Mandera, 10 Marsabit, 11 Isiolo, 12 Meru, 13 Tharaka Nithi, 14 Embu, 15 Kitui, 16 Machakos, 17 Makueni, 18 Nyandarua, 19 Nyeri, 20 Kirinyaga, 21 Murang'a, 22 Kiambu, 23 Turkana, 24 West Pokot, 25 Samburu, 25 Samburu, 26 Trans Nzoia, 27 Uasin Gishu, 28 Elgeyo Marakwet, 29 Nandi, 30 Baringo, 31 Laikipia, 32 Nakuru, 33 Narok, 34 Kajiado, 35 Kericho, 36 Bomet, 37 Kakamega, 38 Vihiga, 39 Bungoma, 40 Busia, 41 Siaya, 42 Kisumu, 43 Homa Bay, 44 Migori, 45 Kisii, 46 Nyamira, 47 Nairobi County. Hiyo ni schedule number 1. Schedule number 2, nembo za kitaifa. Nembo ya kwanza ni bendera ya kitaifa. Kumbuka, vipimo vyote vilivyotolewa haviwakilishi urefu au upana wowote na ni linganifu tu. Maelezo: mistari mitatu mikubwa yenye upana sawa na yenye rangi nyeusi, nyekundu na kijani kutoka juu hadi chini na ambayo imetenganishwa na mistari nyembamba nyembamba ambayo ni nyeupe na ngao linganifu na mishale nyeupe iliyowekwa kati ya bendera. Yani, that's our national flag. So nembo ya kwanza ni kaunti zetu. Nembo ya kwanza ni bendera ya taifa. Nembo ya kwanza ni bendera ya kitaifa, iko na black kule juu, Chini yake mstari ya white, iko na red katikati, chini yake mstari ya white na chini ni color kijani kibichi, yani green, na katikati kuna ngao na iko na spears nyeupe. That's our national flag. One symbol of unity ni national flag yetu. So kama kuna jambo yenye haitaki mchezo ni national flag. Unaona katika kila ofisi ya serikali imewekwa juu, katika kila shule imewekwa juu, na kuna siku ya kuiheshimu. Na nembo ya pili, the second national symbol, ni national anthem ama wimbo wa taifa. Wewe balozi, msikilizaji, mtazamaji, do you know how to sing the national anthem of the Republic of Kenya? Swali langu kwako ndi hiyo. Unajua kuimba wimbo wa taifa la Kenya, stanza 1, stanza 2, stanza 3? E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hiyo ni stanza ya kwanza ya wimbo wetu ya taifa. Wimbo wetu wa taifa, stanza namba 2, amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda tuwe tayari kuilinda. Stanza ya tatu, na tujenge taifa letu, ndio wajibu wetu, Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. That's symbol number 2 of our national symbols. Number 3 of national symbols ni nembo ya kitaifa inayoashiria mamlaka ya kitawala, yani the public seal. Hii iko na simba. Simba mmoja upande ya kulia na upande ya kushoto, alafu katikati kuna ngao yenye katikati iko na jogoo, jogoo yenye imebeba shoka, na kuna mikuki imetoka side ya chini kwenda juu, side ya chini kwenda juu, pande ya kushoto kulia, alafu imeshikwa na hawa simba wawili, na chini yake imeandikwa Harambee. That's our third symbol. Hii ni national seal. Hii ndio muhuri ya serikali. Balozi, hii haitakani michezo. Hii ni nembo ya taifa inayoashiria mamlaka ya kitawala. Alafu nembo namba 4 ni muhuri ya serikali. Muhuri ya serikali ni ile government stamp authority stamp, ama stamp of authority, imeandikwa Kenya government na iko na nembo ya kitaifa. Hizi nimekueleza, hiyo nembo nimekueleza ya kitaifa iko ndani ya hiyo muhuri ya serikali, alafu imeandikwa juu Kenya, chini government. Unaona tu nembo ya kitaifa sasa iko na muhuri ya serikali iko na nembo ya kitaifa hiyo yote, lakini iko na mviringo na chini imeandikwa, juu imeandikwa Kenya, chini government. Hizi ni four important symbols of unity for the Republic of Kenya. Inaitwa nini? The four symbols of national unity. Balozi, leo tulikuwa tunaangazia swala nzima ya nini? Ya katiba ya Kenya, yani constitutionalism ya the Republic of Kenya. Inaleta raha sana wakati tuna discuss mambo kama hayo. So tune in with me tomorrow kwa mambo mengine kuhusu Jamhuri ya Kenya, ikiwa kesho itakuwa siku ya minority youth and women, the minority, marginalized women, youth and people with disabilities, na nitakuwa na mgeni katika studio, kijana moja atatusaidia tu kuchanganua mambo kadhaa kwa mtazamo wa vijana katika Jamhuri ya Kenya. Tutakuwa na Joash Otieno atatusaidia kuchanganua tu mambo kadhaa kuhusu kaunti ya Nakuru na wito ya vijana kwa masuala ya maendeleo katika muktadha wa Nakuru na Jamhuri ya Kenya kwa jumla. Ulikuwa unasikiza mambo tu kuhusu 89.2 FM, ikiwa ni mambo ya muktadha wa Kenya, muktadha wa Kenya. Narudi ya balozi mwenzangu baada ya dakika moja.
Balozi wangu, balozi wangu, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Ndio tulikuwa tunachanganua tu mambo kadhaa wa kadhaa kuhusu Jamhuri ya Kenya. Wacha nione before ni sign out mabalozi wenye wamenipea company ili nifanye nini? Wenye wamenipea company, wenye wamenipea company, alafu niwagotee moja mbili. Inaitwa constitutionalism. Naona mabalozi hapa wenye wame ni Spice DJ Ovix, Spice Gadget ako ndani, Griffin G Jamal ako ndani, Melo Melo ako ndani, Peter Lingala ako ndani. Wacha nione katika mtazamo huu mwingine nani pia amenipea company, amenipea company kwa sababu sitaki deni, sitaki deni, sitaki deni, sitaki deni. Umejua deni ni mbaya, hmm? Deni ni mbaya. Wacha ni check. Sitaki deni kwa sababu deni ni mbaya na deni dawa yake ni kulipa. Deni dawa yake ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Wacha ni check katika mtazamo mwenye amenipea company hapa tena nione ni nani ili niwatambue moja kwa moja katika mitambo ya 89.2 FM. Naona kuna balozi hapa, kuna balozi hapa. Ehe, kuna balozi hapa. Ehe, ehe, ehe. Thank you very much. Wacha niende katika page nyingine, sitaki eti Ojai. Niko kwa line hapo na kwa nini hutaki kunitambua? Hutaki kunitambua. Mi natambua kila mtu. So long as umenipea company katika shughuli nzima kama hii, ninakupea company. Balozi, tumekuwa na change of programming ama change of segmentation katika programming. Monday tutakuwa na mambo ya parliamentary updates, Tuesday ni mambo ya county updates, Wednesday jana ni mambo ya economy na public finance, na leo ni mambo ya katiba, sheria na uongozi. Kesho ni mambo ya vijana, walemavu, wamama, alafu marginalized, the minority and the majority. Tukifanya hayo yote, mambo inazidi kuwa nzuri sana, kwa sababu tunataka tujenge taifa letu kama Kenya pamoja. Mpaka hapo kesho, keep it 89.2 FM, radio yetu.